بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya katika matni ya Safinatu nNajaa, na tumefika katika masharti ya Fatiha. Sema faslun shurutul Fatihati 10. Shurutul Fatihati 10. Soma kuanzia
فصل في شروط الفاتحة. شروط الفاتحة 10.
at-tartib
الترتيب
wal muwala
والموالاة ومراعاة حروفها ومراعاة
tashdidatiha
تشديداتها وألا يسكت
saktatan
سكتة طويلة ولا قصيرة
yaqsidu
يقصد بها قطع القراءة وقراءة كل
ayatiha
آياتها ومنها البسملة وعدم اللحن المخل بالمعنى وأن تكون حالة القيام في الفرض وأن يسمع نفسه القراءة وألا يتخللها ذكر أجنبي.
dhikrun ajnabi. Asema Sheikh rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim. Faslu, hiki ni kigawanyo. Sasa madarasa yaliyopita tulizungumzia maelezo ya nia, kisha tukazungumzia masharti ya takbira ya nini? Ya ihram, sio? Sasa tutazungumzia masharti ya Fatiha. Namna ya kusoma Fatiha. Mtu hendi tu akajipeleka akasoma soma akaharibu haribu kisha adhani ati ameswali. La la la, lazima asome inavyostahili. Asema Sheikh, faslun shurutul Fatihati 10. Masharti ya suratul Fatiha ni 10. Maana yake ni kuwa sharti moja likipungua kama hakusoma Fatiha, na ikiwa hakusoma Fatiha kuwa hakuna mateso. Sharti ya kwanza kwambia at-tartibu. Sharti la kwanza kwambia at-tartibu. Utaratibu yani ni ule mpangilio ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Mwanze na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa? Kwa hiyo lazima mtu aisome inavyostahili. Uanze na bismillah kisha alhamdulillah, hivyo hivyo. Sawa? Leo mtu atasoma kwa kusudi aharibu ile nini? Utaratibu. Aharibu utaratibu na iharibu maana, na maana ibadilike. Akifanya kusudi swala inabatulika. Swala inabatulika. Lakini ikiwa ataharibu taratibu tu na maana isifanye nini? Isibadilike. Basi tamwambia haina neno. Tamwambia qiraa kimebatulika. Qiraa kimebatulika kwa haisabiwi, kwa anze mwa. Sio kama tumeelewa. Yani mfano tunasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani din. Pale maana imebadilika. Maana imefanya nini? Tutamwambia wewe umeharibu. Kama amefanya kwa kusudi swala imebatulika. Lakini kama amesahau taban swala haijabatulika, tuambie arudie tu.
Kama haibadiliki maana, mfano vipi? Aseme alhamdulillah, aanze badala ya kusema bismillah, aanze arrahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ona maana haijabadilika. Tuko pamoja, maana haijabadilika. Tuambia sawa, maana haijabadilika, swala iko sawa sawa, lakini Fatiha yako haihisabi mpaka uanze tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aha.
Na kwa mfano sasa pengine sawa sawa, acha tuende pengine itajibika sana
Asema Sheikh, walmuwalatu, na ya pili ni kushikanisha, yani usisimame muda mrefu, usisimame muda mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik, sio bismillahir rahmanir rahim, kisha akatia adhkari, katia adhkari, alhamdulillah. Kwa mfano akachemua, sema alhamdulillah, tuambie imekwenda na maji ile Fatiha, si swala, swala haijabatilika. Yani bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, atu, kisha akasema alhamdulillah, tutamwambia sasa Fatiha lazima ufanye nini? Uanze mwanzo. Tuko pamoja? Isipokuwa kuna zile adhkari ambazo ziko ni sunna katika swala. Kuna adhkari fulani sunna katika swala. Mfano imamu amesema wala dhallin, na wewe ulikuwa wakati huo ndo wasoma Fatiha yako, inawezekana, si mbaya, swala haibatiliki. Wewe ulikuwa wasoma Fatiha yako wakati ule, bismillah wala dhallin, wewe uko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, huku imamu amesema wala dhallin, si sunna useme amin? Ukisema amin, si utakuwa umekatiza Fatiha yako? Haina neno, kwa sababu ile dhikri ulioleta ni sunna katika nini? Swala. Ama mfano wewe wasoma Fatiha yako, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mara imamu wasjud waqtarib, ni sunna afanye nini? Asujudie. Akisujudu wewe lazima umfuate. Kusujudu ni kusujudu sijda tilawa ni sunna katika swala ama si sunna? Ni sunna. Basi tutakwambia ile haivunji Fatiha, utarudi juu na utaendelea na Fatiha yako. Tuko pamoja?
pale ulipokomea
Pale ulipokomea ndio. Walmuwalatu ya tatu akwambia wa muraatu hurufiha, wa muraatu hurufiha, na kuchunga herufi zake, na kuchunga herufi zake. Wa muraatu, kwako angalia, hakuandika wa muraatu hurufiha,
hapa oh,
kwako ameandika wa muraatu tashdidatiha. Kwa hivyo ongeza wa muraatu hurufiha, inafaa kuwa muraatu hurufiha wa tashdidatiha, yani kuchunga herufi zake, uzitoe herufi inavyostahiki. Sawa? Yani lau mtu azo bismillahir rahmanir rahim, alhamdu, aseme alhamdu ama aseme alhamdu. Mfano aseme alhamdu, hai hai. Mfano mtu aseme alhamdu, haiswihi. Sawa? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, haiswihi. Tutamwambia rudia zile aya ulizokosea, fanya nini? Rudia, haiswihi. Lazima herufi utoe mahali pake, toe herufi inavyostahili. Sawa? Lau atafanya na asirudie Fatiha, yale maneno aliyokosea asiyarudie, kisha akarukuu kusudi, swala imebatulika. Ha? Kuchunga, muraatu, kuchunga.
kuchunga, si ndio?
Kisha akwambia wa muraatu tashdidatiha, nguzo sharti nyingine wa muraatu tashdidatiha, na kuchunga zile shedde zile, ile bismillahi rahman, bismillahir rahmanir rahim. Sawa? Sio mtu bismillahir rahmanir rahim, swala isihi bana, swala isihi. Mambo ya kusoma haraka haraka, swala isihi. Lazima mtu achunge zile shedde zote ambazo ziko kwenye Fatiha. Tumeelewa ama hujaelewa?
Hapa ustadhi, naona hii mahali hii yani. Kwa hivyo wa mraati hurufiha
Wa tashdidatiha,
wa tashdidatiha, si ndio?
na yani kuchunga herufi na kuchunga pia zile shadda.
Sawa.
Sawa?
Kwa lazima mtu zile shadda zilete sawa sawa. Lau atasoma kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, ona ile rahim hakutia shadda, sio? Tumwambie ile rahim lazima arudie, ile rahim lazima arudie. Na ikiwa atanyamaza kwa muda mrefu ama ataruka kwa muda mrefu, basi lazima aanze mwanzo. Tuko pamoja? Haya, asema shekhe, wa muraatu tashdidatiha. La ilaha illa Allah. Wa alla yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan yaqsidu biha qat'a alqiraa, na asinyamae, asinyamaze. Wa an la yaskuta, wa an la yaskuta, na asinyamaze saktatan tawilatan, kimya ama kunyamaza kurefu, asinyamaze muda mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim, yani asinyamaze muda ambao ni zaidi ya muda anaohitaji kupumua. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wewe umenyamaza muda mrefu, swala yani Fatiha haisihi. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, haina neno. Tuko pamoja? Kwa hiyo akinyamaza kinyamazo ama mnyamazo ama kimya kirefu, swala imebatulika, hata kama hajakusudia kuacha kusoma. Unajua kuna mtu anaweza kunyamaza akiwa amekusudia asisomi tena, siendelei tena, sio? Tumwambia huyu ambaye amenyamaza kwa muda mrefu, hata kama amekusudia kuendelea, lakini amenyamaza tu, swala imebatulika. Sawa?
Tawila.
Naam. Tawila, mrefu, yani kinyamazo ama kimya kirefu. Sawa? Isipokuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa amesahau aya Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Baada Maliki Yaumiddin ni amenyamaza, imebidi ipige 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 mpaka ikaja iyyaka na'budu. Haina neno. Maana alikuwa pale yeye anafikiria ile aya inayofuata ni nini, basi amepewa udhuru. Basi amepewa nini? Udhuru. Asema shekhe, wala qasiratan yaqsidu biha qat'a alqiraa. Asinyamaze kimya kirefu mutlaqan, yani mutlaqan tumesema hata kama hajakusudia kukata nini kisomo. Lakini hii anakuambia wala qasiratan, wala kimya kifupi, lakini kimya chenyewe kifupi, yaksidu biha, akikusudia kwa kimya hicho qat'a alqiraati, kukata kile kisomo. Ikiwa kimya ni kifupi, kwa mfano bismillahir rahmani, nilipofika tu arrahmani, mimi kwa moyo wangu nikasema khalas, kifika arrahim siendelee, nikasema arrahim, bismillahir rahmanir rahim, kwa moyo wangu nikasema siendelee, kisha nikanyamaza kidogo tu, kisha nikasema awacha niendelee, alhamdulillah, tukwambia isihi. Manake wewe uliponyamaza ulikuwa na kusudio la kufanya nini? La kukata kisomo. Tuko pamoja? Nasema shekhe, wa qira'atu kulli aya, wa qira'atu kulli ayatin, wa qira'atu kulli ayatiha, na kusoma aya zake zote, na kusoma aya zake zote, lazima usome aya zote. Wa minha, na miongoni mwazo, miongoni mwa hizo aya nini? Albasmala, ni bismillahi, ni upige bismillahi. Sawa? Ni lazima kwetu, ni lazima. Hapa kuna watu wafanya machezo. Utaona kuna baadhi ya watu, mimi kukwambia ukweli siamini mtu atanambia yeye ni madhehebu ya Imam Shafi na bismillah haileti kwa sauti. Huyo madhehebu yake si madhehebu ya Imam Shafi, ni mrongo. Ni mrongo. Hatukatai kuna madhehebu nyingine bora bismillah uilete kwa siri. Madhehebu ya Imam Malik bora bismillah usiilete kabisa. Bismillah ukileta kwao nini? Makruh. Makruh. Lakini hakuna madhehebu huwa ukipiga bismillah swala inabatulika. Hakuna madhehebu ukipiga bismillah kwa sauti swala inabatulika. Lakini kuna madhehebu usipopiga bismillah swala hauna. Kuna madhehebu usipopiga bismillah swala hauna. Madhehebu yetu.
Kama yote.
Sasa wewe kama imamu uzuri ufanye nini?
Uzuri ni upige bismillah ile wale ambao wanakufuata wewe, kama wao madhehebu yao ni Shafi, hiyo jambo ni rahisi. Sio uje wataka kutuonyesha una kiburi fulani, wataka kutuonyesha sijui. Haendi hivyo mambo. Kuna siku nilikutolea kisa kule, sijui kama unakumbuka, pale msikitini. Nilikutolea kisa, kasema kulikuwa na mmoja katika wanachuoni wa madhhabi ya Imam Shafi. Mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Imam Shafi. Maarufu ile sehemu anayoishi kwa peke yake. Yaani madrasa anayoishi wanafunzi wote ni madhehebu ya Imam Shafi. Kwa hiyo wanaoswali pale wote ni wanafunzi. Kwa hiyo pale itakuwa watu wanafuata nini?
Nafuata Imam Shafi.
Madhehebu ya Imam Shafi. Siku moja akaja mwanachuoni wa Abi Hanifa, anayefuata madhehebu ya Abi Hanifa. Kaja yule mwanachuoni. Na huyu mwanachuoni wa madhehebu ya Imam Shafi akajua, huyu ni mwanachuoni bwana. Na yeye afuata madhehebu gani? Ya Imam Abi Hanifa. Angalia kwa ile mapenzi na katika kupendeana kheri na kuwa hizi khilafu ni rahma si chuki, basi yule mwanachuoni wa Kisharifu wa Kishafi akamwambia yule mwenye kuadhini kukimu swala. Unajua kawaida madhehebu yetu ukikimu swala wakimu vipi? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, sio? Lakini ki Abi Hanifa ushaikusikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kama adhana, yani mara mbili mbili, mara mbili mbili. Basi yule shekhe wa Kishafi akamwambia yule mwenye kukimu swala, bwana wewe ukikimu leo kimu mbili mbili kama ambaye ki Abi Hanifa, angaa tumfurahishe huyu madhehebu ya Abi Hanifa, pia tuonyeshe kuwa hizi khilafu si chuki, ni namna tu ya kufahamu masala, twende zetu. Haya, kisha wakati wa kuswalisha akamtanguliza huyu mwalimu ambaye madhehebu yake ya Kishafi ilikuwa aseme huyu bwana madhehebu ya Abi Hanifa labda atupigia bismillah bismillah. Akamtanguliza maskini, subhanallah. Angalia yale mapenzi, angalia na heshima iliyo baina yao wanazuoni. Akamtanguliza. Alipomtanguliza yule aliyotangulizwa sasa hakuleta kiburi kusema bwana angalia mimi nimetangulizwa bwana. Yani hao wenyewe wanatambua elimu yao kama hizi zama zetu yani. Alipotangulia pale akasoma bismillah kwa sauti. Bismillah. Na yeye madhehebu yake bora bismillah uilete kwa siri. Kwa nini ameleta kwa sauti? Kuchunga ile khilafu na kuonyesha yale mapenzi. La, sisi tuko katika zama mtu madamu amekwenda sehemu fulani kusoma siku mbili tatu, Swahili sema siku mbili na kipande, yani muda mchache amekwenda kusoma, utaona khalas akirudi ataka kutuonyesha kuwa amefanya nini? Amesoma. Ataka kukhalifu yale yote ambayo yansomeshwa huku. Si eti watu walikuwa mazuzu, dini huku imekuja kabla ya miaka 600 labda miaka 700. Kuna misikiti utakwenda baadhi ya sehemu utaambia misikiti hii mashaallah tangu miaka 700, kumaanisha dini tangu kitambo iko. Sasa atakakuja kutuonyesha kuwa labda waliokuwa hapa ni wapuzi, ni wajinga, basi atahalifu yote aliyokuwa akifanya. Hata akija kitangulizwa watu wataanza kumchukia. Hana usulubi wa da'wa, hana adabu, ama tuseme sisi hatuna usulubi wa da'wa, hatuna adabu, hatuna heshima. Wale wazee wote waliotangulia tuwadharau, kisa na maana tumekwenda kusoma sehemu fulani na sehemu fulani. La, sio manhaji yani, hata ya kimwanafunzi sio manhaji hiyo. Sio manhaji ya sawa sawa. Ni manhaji ya ushetani, ni manhaji ya kutaka watu wakorofishane. Manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni manhaji ya usalama. Bwana Mtume asema afshu salama bainakum. Yani enezeni salamu baina yenu. Jamani, si salamu kwa mdomo tu. Na ukimwambia mtu assalamu alaikum, yani amani iwe juu yako. Sasa wewe umwambie mtu amani iwe juu yako na wewe ndio kwanza mtukana, wewe ndio kwanza msengenya, wewe ndio kwanza. Subhanallah. Almuhim, asema shekhe, wa qira'atu kulli ayatiha wa minha albasmala. Na miongoni mwa hizo aya nini? Ni bismillah. Na bismillah katika madhehebu yetu jamani, ni aya katika kila sura. Kila sura ukiambiwa soma sura fulani kamili, lazima upige bismillah. Isipokuwa sura moja tu. Sura gani? Suratu Tauba. Suratu Tauba bismillah pale si nini? Si aya. Sawa? Asema shekhe, wa qira'atu kulli ayatiha wa minha albasmala. Kisha asema wa adamu lahni almukhil bil ma'na. Wa adamu lahni almukhil bil ma'na. Sharti nyingine ni kusiwe, ni kutokuwepo. Adamu yani kutokuwepo. Kutokuwepo adamu lahni, kutokuwepo kwa makosa. Allahn ni makosa. Adamu lahni almukhilli bil ma'na, kutokuwepo kwa makosa yanayoharibu maana. Kutokuwepo kwa makosa. Allahn Ni makosa. Almukhil ni inayoharibu. Sawa? Kwa hiyo kitu chochote kinachoharibu ile maana, kinachobadilisha maana ama kinachobatilisha maana. Mtu aseme kwa mfano alhamdulillah siratal ladhina an'amti alaihim. Haiswihi. An'amti alaihim manake siratal ladhina an'amta alaihim ni njia, siratal ladhina, njia ya wale ambao kwamba an'amta, wewe umewaneemesha, alaihim, umeneemesha juu yao. Lao mtu atasema an'amti kama ambaye wewe mwanamke, an'amta yani wewe Mwenyezi Mungu, sio? Sasa an'amti, waliyadhu billah, imeharibu maana pale. Tuambia moja kwa moja haiswihi. Sawa? Na akiwa amefanya kusudi swala imekwenda na maji, bali ikiwa amefanya kusudi na anajua maana, anaweza kuitwa amekufuru, anaweza kuwa amekufuru kwa sababu umemnasibisha Mwenyezi Mungu ukorofi. Utasema vipi an'amti? Huwezi ufai kubadilisha Qur'ani. Tumeelewa? Haya. Asema Sheikh, wa an takuna halata alqiyami fil fardi, wa an takuna halata alqiyami fil fardi, na awe katika hali ya kusimama. Yani wa an takuna, na iwe ile Fatiha, iwe ile Fatiha halata alqiyami, hali ya kuwa imamu amefanya nini? Amesimama. Si imamu, afwan, yule mwenye kusoma awe amesimama, hali ya kusimama fil fardhi, katika swala ya nini? Ya faradhi, katika swala ya faradhi. Sawa. Vile vile tulivyoeleza tafsili ama yale maelezo tulieleza kwenye takbira, tukasema mtu akiweza kusoma tuseme aya mbili tatu, aya mbili tatu hivi nne, kisha maskini atalemewa aketi, tuambie fanya hivi. Sawa. Yani yeye akwambia bwana, angalia mimi naweza kusoma aya tatu kisha nachoka. Tuambie hizo tatu lazima uzisome ukiwa umesimama, kisha ndio uketi. Usituletee hapa mikorogo. Tumeelewana? Ah bwana, mimi nasoma aya moja kisha nachoka. Haina neno. Soma hiyo aya moja kisha uketi. Haina neno. Tuko pamoja? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Ama sunna kama tunavyojua haina neno. Unaweza ku. Asema shekhe, wa an yusmi'a nafsahu alqiraa, wa an yusmi'a nafsahu alqiraa, na ajisikizishe nafsi yake kile kisomo. Asikizishe nafsi yake kile nini? Kisomo. Jamani, hapa ni kama tulivyoeleza mara nyingi, kama kwenye Allahu Akbar. Yaani wewe ukisoma kwenye swala lazima ujisikizishe, sio umefunga mdomo. Ukiulizwa ati mmesoma kinini? Kimoyo moyo. Haya. Haiswi. Lazima atoe sauti. Lazima atoe sauti. Sauti ambayo lau itakuwa hakuna pingamizi zozote angeweza kujisikia. Si lazima atia inue sauti mpaka ajisikie, la. Mara nyingine kuna mafeni, kuna magari yapita, kuna mazungumzo, kuna. Sasa tutamwambia madamu kuna vitu pingamizi, tutamwambia usiwe na haraka. Yaani usiwe na pressure. Hiyo sauti unayotoa lau ingekuwa hizi pingamizi zote hakuna, ungeweza kujisikia? Ndio ningeweza, basi imetosha. Tuko pamoja? Asema shekhe, wa an la yatakhallalaha dhikrun ajnabi, na isichanganye dhikri geni, ama isichanganyike nayo dhikri geni, dhikri ngeni. La ilaha illa Allah.
Yatakhallala,
An la yatakhallalaha, na isichanganyike nayo ama isichanganye. An la yatakhallalaha, isichanganye hiyo Fatiha, dhikrun ajnabi, dhikri geni isichanganyike nayo, isichanganyike nayo. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taban hapa ni akifanya kusudi kama tulivyosema. Akifanya kusudi ndio inadhuru, akisahau haina neno. Sawa?
dhikri gani kama ni kama hiyo kuchomoa alafu kusema alhamdulillah.
Kwa kusudi, ikiwa yakumbuka kuwa yeye yasoma Fatiha, tutamwambia ile Fatiha yako haiswihi, anza tena mwanzo. Lakini la, ametamka tu imemtoka tu amesahau, haina neno. Ile hachu, na ni mtu mashallah amezoea kufanya sunna, basi atasema hachu, akasahau kwa kwenye Fatiha akapiga alhamdulillah. Tutamwambia angalia, wewe umesahau sio? Haina neno, endelea na Fatiha yako, maana hiyo bahati mbaya. Sawa. Faslun, soma faslun. Haya haya. Oh, na swali umesahau. Nakwambia swali andika. Haya, endelea.
Faslun fi tashdidati al-Fatiha,
Tashdidati al-Fatiha.
fi tashdidati al-Fatiha. Tasdidatul Fatiha 14. Bismillahi fawqa al-lami arrahmani fawqa ar-ra'i arrahim fawqa ar-ra'i alhamdulillah fawqa lam
Jalala.
jalala rabbil alamin fawqa al-ba'i arrahman fawqa ar-ra'i arrahim fawqa ar-ra'i maliki yawmiddin fawqa al-dali iyyaka na'budu fawqa al-ya'i wa iyyaka nasta'in fawqa al-ya'i ihdina as-sirata al-mustaqim fawqa al-sadi sirata alladhina fawqa al-lami an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin fawqa al-ladi wal-lam.
Endelea.
Faslun fi raf'i al-yadaini 'inda al-takbir. Takbir. Yusannu raf'u al-yadaini fi arba'ati
Mawadhi'.
mawadhi'a inda takbirati al-ihram wa inda ar-ruku' wa inda al-i'tidal wa inda al-qiyam min al-tashahhud
Min at-tashahhudi. Min at-tashahhudi.
الأول.
Asema Shekhe, faslu. Bismillah. Sasa hizi fasli hizi mbili zina haraka, hazina maelezo mingi, ndio maana asema Shekhe faslun fi tashdidat al-Fatiha. Faslini atazungumzia zile shadda ambazo ziko kwenye Fatiha. Si amekwambia lazima uchunge shadda. Sasa akutajia, anamu umekutajia bwana kuna tashdidati, wacha nikutajie uzijue. Akwambia Shekhe, tashdidatul Fatiha 14. Hapa hakuna hata kitu cha hitaji kusherehesha, nkuzitaja tu. Nakwambia bismillah fawqa lami. Ona Allah, bismillah fawqa lami, yani juu ya nini? Ya lam. Sawa? Arrahmani fawqa ra, arrahmani, bismillahir rah fawqa ra, juu ya nini? Juu ya ra. Arrahimi fawqa ra, juu ya ra.
Ya
Alhamdulillah fawqa lamil jalala, yani fawqa lam ile ambayo iko kwenye Allah, ile inaitwa lamul jalala.
juu ya lam.
Sawa? Rabbil alamin, rabbi fawqa alba, juu ya be, sio? Arrahmani juu ya fawqa ra, juu ya re. Ha? Kuna nini?
Kwa hiyo wewe umesema rabbil hapa na umeandikwa rabbul. Umekosea hapa, si ndio?
Haina neno, amekosea tu kidogo. Rabbil alamin, sio kwenye katika kusoma rabbil alamin, sio? Aha. Arrahimi, arrahimi fawqa ra, juu ya ra, sio? Arrahmani na kuna arrahimi, kwako imepungua. Arrahmani na kuna arrahimi imepunguzwa. Arrahim. Kisha maliki yaumiddin, ad-din, ad-din juu ya nini? Dali. Akwambia fauqa dali, juu ya dali. Iyyaka na'budu, iyya, hapa watu wengi iyyaka na'budu, iyyaka, iyyaka, iyyaka juu ya ya, sawa? Na'budu fauqa ya, fauqa ya, juu ya ya. Wa iyyaka nasta'ina, pia hapo ni juu ya ya, sio? Iyyaka. Kisha kwambia ihdinas sirata, ihdinas sirata almustaqim, ihdinas sirata almustaqim, fawqa sadi, juu ya sadi.
Sad.
Kisha siratal ladhina, siratal ladhina, fawqa lami, juu ya nini?
Lam.
Juu ya lam. Kisha an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala ddallin. Ona kwenye dhadi na kwenye lamu kuna watu wala dhalin, haisihi. Hizi shadda zote lazima zitolewe sawa sawa, ndo Fatiha haisihi. Asema Sheikh Faslun yusannu raf'u al-yadaini fi arba'ati mawadhi', ni sunna kuinua mikono miwili katika sehemu nne.
Kwa katika swala kuna sehemu nne ni sunna uinue mikono miwili. Kila wakati ya akhi. Kuna watu ya akhi subhanallah, hata akitoka kwenye sijda yataka kuketi ainua mikono Allahu akbar. Ha, sunna hawataki kusoma. Hii ndiyo shida jamani. Ni sunna kuinua mikono miwili katika sehemu nne tu. Sehemu ya kwanza kwambia shekhe, inda takbiratil ihram. Wakati gani? Wakati wa kupiga takbira ihram. Kwa hivyo mara ya kwanza ni sunna kuinua, yani kuinua mikono inda takbiratil ihram. Ukipiga takbira ile ya kuingia kwenye swala, useme Allahu akbar. Sawa? Wainua mikono pale. Na kuna sunna karibu 10 pale. Ile siku nafikiri ulikuwa kule tukazitaja ama hukuwa? Tukitaja sunna hizi do, sunna ziko nyingi. Sunna katika sunna za swala za pita 500. Kwa sababu gani? Kila sunna ndani yake kama tulivyoeleza kuna sunna nyingi. Almuhimu hii ya kuinua mikono tutaitaja, tutaieleza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo ni sunna kuinua mikono, ukisema Allahu Akbar kwanza kabisa ni sunna ukiinua ufungue fungue vidole, usivishikanishe. Ufungue kidogo. Sunna hiyo tayari. Kisha uielekeze kibla, sio kwa mfano uelekeze nyuma. Ukielekeza nyuma tutakwambia umepata sunna ya kuinua mkono, lakini hujapata sunna ya kuelekeza wapi? Kibla. Kuna wengine huinua hivi Allahu Akbar, wakiwa wameelekeza mikono kwenye kichwa chao, yani sisi utamwambia amepata sunna ya kuinua, hajapata sunna ya kuelekeza kibla. Kisha ni sunna, wa alayhi salam wa rahmatullah. Kisha la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sunna nyingine ni kidogo ubeteshe, kidogo ubeteshe tu kidogo. Ubeteshe, si uweke moja kwa moja kama hivi.
Ndio.
Kisha kidogo tu, kidogo tu jua. Kisha sunna nyingine ni uelekee mikono yako hapa kwenye mgongo, uelekee nini? Mabega. Sio uweke huko ama huko. Sunna.
Kwa hivyo ni hapa hivi.
Angalia juu kidogo. Juu. Kama hapo, kama hapo. Juu iwe imeelekea nini? Mabega. Sunna tena hiki kidole cha juu, ama tuseme hivi vidole vya juu viwe vinalingana na pande wa juu wa sikio. Kisha hiki kidole cha chini kiwa cha karibia na nini?
Hapa hivi kidogo, sio?
Upande wa chini wa sikio. Ona hizi zote ni sunna katika nini? Katika kutuku inua mikono. Hata kufungua. Unasikia? Sawa. Kisha ubora zaidi mtu akiinua mikono aanze ile akipiga takbira ndo anainua nini? Mkono. Mara nyingine ama watu wengine mara nyingine tumezoea. Watu wengine tumezoea kusema ima atainua mikono kabla ya takbira ama atapiga takbira kisha ndo ainua mikono. Yani asema Allahu akbar kisha ainua. Ama wengine atainua kisha Allahu akbar. Sunna Allahu akbar kisha ndo aweka mikono. Angalia. Waanza ukipiga takbira Allahu akbar, ukisema re ar Allahu akbar ndo mikono imefika wapi? Hapa. Kisha weka washukisha mikono bila kusema chochote. Wengi wamezoea kwambia Allahu akbar. Hiyo pia haina neno, lakini bora zaidi ni unainua mikono, mikono ikishafika juu ndio umemaliza takbira. Kisha wakati wa kushukisha mikono unashukisha bila kutamka chochote. Tumeelewana? Hizi zote ni sunna, hizi zote ni nini? Si sunna. Kisha asema shekhe, wa inda rukui, wa inda rukui. Na wakati gani tena ni sunna kuinua mikono? Tashdidatul Fatiha hapa. Yusan rafa al-yadaini inda takbiratil ihram. Wa inda rukui, mahali pa ile ambapo ni sunna kuinua mikono ni ukifanya nini? Rukuu, ukirukuu. Ile watakurukuu, ushamaliza. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allahu akbar. Wainua mikono. Ukianza tu Allahu akbar wainua mikono. Kisha wainama Allahu akbar mpaka ufike sehemu ya nini? Wa inda rukui. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inda rukui sanu min at-takbir. Sawa. Na ile takbira yako uivute. Takbira yako uivute mpaka unapoenda kwenye nini? Kwenye kurukuu. Sio mfano mtu mwingine nafikiri shapiga mfano huu mara nyingi. Mtu atakurukuu lakini ile takbira mzee ataivuta kama ambayo yuenda kusujudu. Allahu akbar. Wewe mwenyewe uko maamuma sasa, imamu umesujudu nini? La. Imamu ama mtu yote ile takbira unaivuta kadri ya haraka yako. Una rukuu basi ni takbira fupi, Allahu akbar. Wasujudu Allahu akbar. Tuko pamoja? Haya.
Asema shekhe, wa inda rukui, kisha wa inda al-i'tidali. Sehemu ya tatu ambayo ni sunna kuinua mikono ni ukifanya i'tidali. I'tidali ni ile samia Allahu liman hamid. Ukirudi juu, sharuku ushamaliza subhana rabbil azim wa bihamdi mara tatu. Sasa samia Allahu liman hamida. Afu, weki mkono. Samia Allahu liman hamida. Ukiinuka samia Allahu liman hamida. Jamani, kuinua mikono hapa kama pale tulipopiga takbira ya kwanza. Sio kuinua vipi hivi kama omba dua, la. Mtu hapati dhambi jamani, si vita. Mtu hapati dhambi na bal atapata sunna, lakini tutasema ile sunna kidogo imepungua,
Na watu ambao wamesoma pia huweka mkono hivi.
labda kwa ajili ya mazoea, labda kwa ajili ya mazoea, manake ile si dua. Ni ainue sami Allahu liman hamid. Sasa ikiwa mtu amesoma atafanya hivyo.
Yaani ameinua kweli, alafu
Sasa pale ni kwa ajili baada ameomba dua. Hiyo itakuwa baadaye ameomba dua, yani ameinua hivi kama alivyopiga takbira. Kisha hiyo sawa hiyo. Hiyo inamaanisha baadaye aliposema sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdi, kisha akafanya nini? Akaomba dua. La, yawezekana. Haina neno. Sawa. Wa inda al-i'tidali. Na ni sunna ile sami Allahu ama ile kuinua mikono, uinue ule wakati wanza kuinuka. Sio ate hii hapa pia kuna wengine. Atainuka sami Allahu liman hamida, kisha ndo ainue nini? Mikono. La. Unainua mikono pamoja na kuinuka kwako. Unainua mikono pamoja na kuinua kwako. Kuinuka kwako. Sami Allahu liman hamida. Sawa? Kisha mwisho akwambia wa inda alqiyami min at-tashahhudi al-awwali. Wa inda alqiyami min at-tashahhudi al-awwali. Na kutoka kuinuka kutoka tashahudi ya kwanza. Ile wainuka kutoka tashahudi ya kwanza. At-tahiyatu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Sasa wainuka Allahu akbar. Tuko pamoja? Ule wakati wainuka ndo sio ati ushafika juu Allahu akbar kisha ndo inua mikono. Ukifika pale sehemu ya kurukuu, yani acha niwafanyie mfano. Nimetoka kuketi. Sawa? Nimeketi. Sasa nainuka. Allah. Ukishakaribia mahali pale karibu na sehemu ya kurukuu ndo Allahu akbar. Sio ushasimama ndo wainua mikono. Tuko pamoja? Na unavuta ile takbira. Ile takbira unaivuta kama tulivyoeleza. Unaivuta mpaka pale unapofika. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asemaje shekhe, fasli nyingine hii kidogo ina maelezo, tutakoma hapo. Sawa? Shurutu sujudi, masharti ya kusujudu. Masharti ya kusujudu yako mengi. Masharti ya kusujudu takriban ametaja 7. Tutazungumza inshallah katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.